Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, tena tumekutana kupata taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti hapa video moja safi kabisa, amependeza mwanamke na shape lake, mwanamke mzuri sana. Ni mdada fulani ambaye huwa anatokea mara moja moja kwenye matukio, sio mtu wa kuwa anapost post mara kwa mara, ni mara moja tu anaposti. Na of course sasa hivi naweza kusema kwamba Hamisa pia ameanza kuwa na mwili mkubwa, yani kama vile kasharizika fulani vikaanza kunenepa. Ukiangalia mkono nini kanenepa sana sasa hivi, yuko sawa, mahips ndio kama yote yameongezeka nini. Ni mwanamke mzuri kiukweli, amebarikiwa, naweza nikasema ni miongoni mwa wadada ambao wako vizuri. Sasa Hamisa kaposti hiyo video ambayo imeweza kupata comments nyingi sana. Ukiangalia kuna comment zaidi ya 3,000. Comment nyingi sana na mastaa tofauti tofauti wamekuja comment hapa wakitoa pongezi kwa jinsi alivyo mzuri, kina Tanasha Donna Oketch na wengine wengi wamekuja kumsifia hapa. Hebu tuangalie kwanza video ambayo kwanza kuiposti mwanadada huyu Hamisa Mobetto kwenye page yake ya Instagram. Alafu tuone pia watu walisema nini baada ya kuwa ameposti hii video na kuandika nini. Kama ulivyotoka kuangalia, Hamisa akaja akasema kwamba forever that girl. Asema kwamba forever that girl, afu kaka emoji fulani ya makucha afu na midomo, afu akapita zake kushoto. Huyo ni mwanadada Hamisa Mobetto. Baada ya kusema hivyo, Tanasha Donna Oketch alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa hapo kuja comment na kusema kwamba stop it, stop it, acha tupumzishe mama, tupumzishe mama, utatuua jamani. Maana si kwa mapigo hayo, kila siku nakuja na hili, kesho na hili, mama tupumzishe, tunakuomba lakini tupumzishe. Hamisa Mobetto akaja akamwambia kwamba I'm trying jamani, najaribu, najaribu na mimi najaribu. Hapa Hamisa tena akaja akajikomentisha mwenyewe na kusema kwamba nakupenda, alafu akacheka. Huyu akaja kusema kwamba nakupenda pia, lakini akasema kwamba nakupenda zaidi, akasema kwamba una maneno wewe. Akasema kwamba forever that girl, akasema kwamba atakujibu sasa hivi kuwa anakupenda pia. Nakupenda, na anasema kwamba atakujibu, atakwambia nakupenda pia. Nani huyo? Mimi na wewe hatujui. Wakasema kwamba jamani, unampenda nani tena jamani Hamisa? Wanasema yani hapo wenye wivu wanajinyonga. Nakupenda sana Hamisa wangu, nakupenda pia. Huyu hapa anajiita P-Boy Msafi akasema kwamba kudadadek, we ni chombo. Ni kakake na Hamisa Mobetto. Huyu hapa anajiita Makorokocho akasema kwamba nyie, huyu binti jamani kanishinda tabia. Eslove akasema kwamba ndio wa ukwizo. Anaitwa Michelle akasema kwamba macho yangu mimi umenenepa, shape kama rote. Of course Hamisa kanenepa sasa hivi. Yaani ukiangalia mwili kanenepa, yani kawa mdada fulani hivi, mkubwa mkubwa, unajua na umri fulani hivi, nyama nyama kama zote, yuko poa sana, kanenepa. Unasema kwamba wewe mtoto wewe, Zamaradi Mketema anasema kwamba wewe mtoto wewe ni moto sana. Hamisa akaja akamwambia kwamba anakupenda, halafu akacheka, akacheka cheka akacheka sana. Huyu anaitwa Shalulu akasema kwamba Hamisa ni kazuri jamani, tuacheni utani. Anajiita Onya Rexy akamwambia love you. Hamisa akamwambia love you my lover. Huyu anasema anajiita Mobeto to the top akasema kwamba love you Misha. Hamisa akamwambia kwamba love you more. Huyu anajiita Turbar akasema baby. Hamisa akamwambia yes my baby. Huyu anaitwa Kefirwe akasema kwamba gorgeous girl. Hamisa akamwambia kwamba I love you. Yaani leo kajitahidi kidogo kujibu watu wote ambao wamekuja kucomment hapa, wengi wao wakaweza kuwajibu, na ndio kitu pekee ambacho watu wengi huwa wanatamani mastaa wawe wanajibu mashabiki zao. Hicho ndio waga wanakitaka watu wengi. Kwa hiyo na Hamisa pia amejitahidi sana kuwajibu mashabiki zake, kuendelea kujiweka karibu na mashabiki.
Huyu anasema kwamba sweet, so cute. Hamisa akamwambia kwamba my baby. Huyu hapa anajiita Itsan akasema kwamba mom. Hamisa akamwambia baby. Huyu anasema mama umenenepa, wi mbona umekuwa na mwili mkubwa hivyo? Anasema bado kuachika tu this life jamani. Hamisa ni mzuri jamani kama jini. Kwamba Hamisa ni mzuri jamani kama jini, of course ni mzuri sana na kanenepa, yani asivyo amekuwa na mwili mkubwa fulani hivi kama mdada, tunaweza kusema kama mdada fulani hivi mkubwa mkubwa. Unajua mtu ambaye umri umeenda kidogo. Huyu anasema kwamba akaja akasema kwamba jinsi ya kufunga viatu, okay. Anasema wewe huendi kwenye foa. Hamisa wewe hauendi kwenye foa. Mbona upo kimya? Anasema Hamisa hivi wewe upoje lakini kuwa unavaa baibui du. Sasa ni hatari. Micha nakupenda sana, Hamisa wangu, I love you so much. Wanasema kwamba brain, beauty and beautiful heart is equal to East African finest Hamisa Mobetto. Wanasema kwamba nakupenda sana, natamani siku moja nikuone live, nakupenda sana wewe mwanamke. Wanasema Hamisa Mobetto, kila nikifikiria Rich Forever amepiga naona hata hainogi, maana ulimlilia uongo. Wanasema kwamba ise, sio poa my lovely one, uko vizuri, unazidi kuwa katoto Hamisa Mobetto, nakupenda sana. Wi umekuwa mtamu hadi sio vizuri. Sema Hamisa mituzo, Hamisa umeua sana. Huyu dada ni mzuri jamani. Sijapata kuona duniani mwanamke mrembo na mwenye kuvutia kama Hamisa Mobetto. Haya yote ni masifa ya kwenda kwa Hamisa Mobetto akimsifia jinsi alivyobarikiwa. Wasema nikajua upo USA. Jamani Hamisa Mobetto unawakimbiza sana. Sasa mbona hivyo jamani, mtu mzima roho, mbona hivyo unatumiza roho jamani tuliobomoka. You are so beautiful chai. Ni hatari. Hamisa Mobetto umeumbwa na au umeshushwa? Hamisa Mobetto umeumbwa au umeshushwa? You are so cute dada wa taifa. Mimi sijaona mwingine zaidi yako. Anyway, nakupenda tu hivyo hivyo. Asika my wangu, my whole babe, I love you so much. Unasema kwamba hottest ever, unasema kwamba cutest, unasema kwamba Hamisa wangu wewe, unasema kwamba girl you are so inspiring. Unasema ni mrembo sana. Unasema kwamba mbona hivyo unatumiza roho tuliobomoka, we mwanamke. Unasema kwamba my baby, kwenye ubora wako hujawahi kuniangusha hata siku moja, wewe ni mzuri siku zote. Unasema kwamba ila ukweli ni kwamba wote wamefanya hiyo surgery tunakubali, lakini huko walikoenda Hamisa Mobetto sisi wa Tanzania hatuna neno. Hakika fundi aliyokutengeneza ni fundi zaidi ya mafundi, uko vizuri sana. Wanasema mambo yenu ya dharau dharau, kibonge yule kabeba mchongo huu TZ, tumepoza sana, tumeshindwa hata kumlinda Hamisa Mobetto, tutaweza kweli kuwasaidia wa Ukraine? Jamani, Hamisa akaenda kwa Rick Ross kweli. Unasema kwamba nakukubali sana mzee. Unasema kwamba my love, that's my boss gorgeous. Okay, nakupenda sana siku zote Hamisa wangu, siku zote wewe ni moto. Unasema yani Rick Ross amekula mali hii safi kabisa. Yeah. Pesa, ukiwa na pesa unachukua, unaweza ukatafuta mwanamke nchi yoyote ukaoa. Kwa hiyo Rick Ross huenda alimuona Hamisa akasema kwamba huyu mtoto ni mzuri sana, acha niishi naye, akamtafuta. Kwa hiyo nyewe wazembe wazembe, kwa sababu unabania bania pesa, hamkupata nafasi ya kumpata mtoto kama huyu Hamisa Mobetto, lakini wakawa wengine wakawa wamebahatika kumpata. Jamani, hizo ni baadhi ya comments za watu. Sijui una maoni gani, wewe comment kwa sababu, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kwa channel hii ya 2gether Online, basi usisahau kusubscribe kuja kisha unapata zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.